Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara ya mwisho mke wangu aliniomba lini. Haniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Ijumaa. Mke wangu ananiambia makeup, ananiambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale ukamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi wewe, mihela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya. Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.
Sasa baada ya siku kadhaa mke wa Haji Sunday Manara kupewa ubalozi katika kampuni ya Darling. Hii ni moja ya kampuni kubwa sana inayojihusisha na mambo ya urembo. Dili hilo ameweza kulipata mke wa Manara ambaye ni Zailisa. Sasa Manara bana, baada ya mke wake kupewa dili hilo, so kuna moja ya maneno ambayo alikuwa ameyaongea kuwa yeye binafsi mke wake hamuombi tena hela. Voice hiyo nimeweza kukusikilizisha hapo mwanzo kabisa. Kauli za Manara kusema kuwa eti yeye hampi hela mke wake, hizo kauli bana, magentleman wa ukweli wamemuona kama Manara amezingua, yani kana kwamba ameongea pumba. Nitakusikilizisha hapo voice hiyo ya Manara, kisha na wewe utatuambia kwa upande wako hii voice ya Manara kusema hampi hela mpenzi wake kwako imekaeje? Isikilize kisha utashusha komenti yako. Hebu sikiliza na wewe.
Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara ya mwisho mke wangu aliniomba lini. Haniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Ijumaa. Mke wangu ananiambia makeup, ananiambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale ukamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi wewe, mihela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya. Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.